Wiki hawa Overland wanafunga madereva. Kila wiki Overland anafunga madereva, iwe Zambia, iwe DRC, iwe Tanzania. Kila wiki Overland anaweka ndani dereva, na polisi mnakaa mnawaweka ndani madereva, hamfuatilii wala mchunguzi. IGP hatuchoka kukusema. Lake Oil, MA Cargo, Omari Awadhi, Epic Transport, Azania, Ocean Link, Pwani, hawa PHL, Inara, TRH, Azam Group, Namol Transport, Mahmud Arab Transport, Zamzam Transport, Mount Meru Transport, Usangu Transport. Nataka nimzungumzie Usangu hapa. Nje ya Tanzania, Usangu huyu ana makampuni na ameajiri watu. Ila ukiangalia malipo anayowalipa wale wageni kule kwa nchi za watu zile na yale ambayo anamlipa Mtanzania, unaweza ukalia. Ndio maana nasema serikali chunguza haya makampuni. Fuatilia haya makampuni. Kuna vitu ambavyo havipo sawa. Kuna ujinga unaendelea hapa. Serikali fuatilia, mje na jibu. Mwasaidie wa madereva. GSM Transport, Camel Oil, Oilcom, Bin Club, Kilimanjaro Transport hii hapa. Huyu ndio kabisa Kilimanjaro atoe hata mshahara kwa madereva. Madereva, kuna madereva wa Kilimanjaro wana miezi miwili, mitatu, minne hawajapewa mshahara. Hata mileage wanatumia kwa simu, tena pesa ndogo sana. Kama kuna kampuni inadaiwa pesa nyingi sana na madereva ambao waheshimiwa mnatakiwa mfike pale, undeni kamati hata ya bunge kuyachunguza haya makampuni. Na Kilimanjaro msisahau, inamilikiwa na mtu anaitwa Roland Sawaya. Namfahamu sana, ananifahamu vizuri sana. Na amewahi kunitendea mema mengi sana, lakini kwenye haki ya dereva lazima tutazungumza. Sawaya nakuheshimu na unajua hivyo, na mke wako Mama Rose nawaheshimu sana, lakini kwenye haki za dereva lazima nitazungumza. Elias Transport, Gure Transport, Asas Transport. Huyu Asas anakata sana pesa madereva. Kingine, huyu Asas amegeuza Iringa kwamba yeye ndio ameweka mfukoni. Serikali nzima ya Iringa pale mkoa wa Iringa, polisi hawaongei mbele ya Asas. Mkuu wa mkoa hana sauti mbele ya Asas. Mkuu wa wilaya hana sauti mbele ya Asas. Mbunge hana sauti mbele ya Asas. Hawa watu ni omba omba kwa Asas. Ndio maana Asas anapata nguvu sana ya kumnyanyasa Mtanzania. Asas anapata nguvu sana ya kumtesa dereva. Kwa mkoa wa Iringa, Asas amegeuza sasa hapa ni Muscat. Kaweka ka ufalme kake mwenyewe. Kila kiongozi mkoa wa Iringa Asas anamtawala. Asas asikii la mtu, haambiwi la mtu wala hapati ushauri. Mheshimiwa Rais Nyerere aliwahi kufukuza watu Tanzania kwa sababu amesema ameweka serikali mfukoni. Huyu mtu huyu, najua kuna mkono wa viongozi wa kumlinda, lakini ifikie wakati Mtanzania, maslahi ya Mtanzania, haki za Mtanzania ziwekwe mbele. Superdol, AMPM, Efficient, Alistar, Tahmid, Vigu, ATN, Banji Transport, Banji Logistics, Mohamed Transport, hii ya Mbagala hii na yenyewe ni shida. Sunshine Transport, kuna Maryline Transport, Golden Transport, Liberty Transport, White Star, Tearboy Transport, Faraj Mubarak Transport, State Oil Transport. Huyu State Oil pia achunguzwe huyu. Anakata sana pesa madereva huyu. Waheshimiwa, hizi data tunazitoa kwa sababu tumeshazifuatilia. Taarifa zipo. Na taarifa zingine zinatoka kwenye madereva haya haya makampuni. Zinatoka taarifa huko. Malalamiko yanatoka huko huko. Madereva hawa wa State Oil wanalalamika sana. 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 Baraka za Mungu Transport, huyu Makuruma huko. Sandvik Transport, Vijra Transport, Delina Transport, Superman Transport, Mochan Transport, Mo Oil Transport, Abdulhamid Transport, Vikram Transport, Majid Safe Transport, Muslim Transport, Olympic Transport, Petro Africa Transport, Kisma Transport, Ramada, Boben Transport, Safari, Safari Halia Transport, Chudasama Transport, Chohan Transport, Solang Transport, T-Star Transport, Miriam Transport, Chehoza Transport, Famari Transport. Wanaongoza kwa kulipa vibaya. Hawa Famari. Famari wanaongoza kwa kulipa vibaya. Alafu wana magari mabovu. Gari likiharibika anaambiwa dereva ndio atoe pesa zake, anakatwa dereva pale. Alafu kuna vikampuni vidogo vidogo hivi, hata vikubwa, magari yao yanakula mafuta, wanamdai pesa dereva. Viongozi na watajia makampuni ili mfanye uchunguzi. Fanyeni uchunguzi. Sisi hatuko kinyume na Mheshimiwa Rais, hapana.
Watu wanataka kuaminisha watu kwamba sisi tunamsema vibaya rais, wakae wasubiri. Tunataka tuone kazi inafanyika kuhusiana na haya makampuni. Kuna Liemba Transport, Nas Transport, kampuni ya zamani sana hii. Nas Transport. Hawa watu wameshawanyonya sana Watanzania. Wameshawaibia sana madereva hii kampuni ya Nas. Na leo Nas wanadaiwa sana na madereva. Kuna malimbikizo ya madeni ya madereva kwenye haya makampuni. Dereva ana kwa kuongelea, dereva ana kwa kumtetea, dereva ana pa kusema. Akiongea na kamata unawekwa ndani na